إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك أن نكون من أصحاب النار. فأوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. عباد الله، ndugu zangu katika imani, nausia pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani walifaulu na wamefaulu wale ambao waliishi hapa duniani kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo unwani yake inasema A'da'ul Islam, A'da'u al-Islam, maadui wa Uislamu. Kuna maadui wengi mno ambao wanauandama Uislamu kwa hali zao na kwa mali zao, lakini nitawanukuu baadhi ambao ni hatari zaidi katika dini yetu ya Uislamu. Kwanza kabisa tukumbuke ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika Qur'an adui wa umma wote na adui wa wanadamu wote. Akasema, inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaytan kwenu nyinyi ni adui, fattakhidhuhu aduwa, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui yenu. Innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabil jahim, hakika ya shaitani huyu anaita kundi lake ili kundi lile liwe pamoja na yeye katika watu wa motoni. Kwa hiyo kazi ya shaitani kwa wanadamu ni kuwapotosha wote wale ambao wanaongoka na walioongoka, anakusanya ili wawe jeshi moja, yeye na wao waweze kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sheitani huyu kwetu sote ni adui, kwa sababu anataka kutupotosha tusimtambue Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huyu ni adui wa kila mmoja. Lakini sasa kuna maadui ambao ni hasa ni maadui wa Uislamu. Kuna ambao wapo wazi na wanafahamika, na kuna ambaye hayupo wazi na hafahamiki na mtu, na kuna ambaye anaonekana ni mwema na kile anachokifanya ni kizuri kwa jamii na watu wanakipenda na mtu yule kumpenda, lakini kwa ni mtu yule ni adui na anapotosha bila wao kujua. Tutaanza na huyu wa kwanza ambaye yeye yuko wazi na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemweka wazi katika Qur'an ya kwamba siku zote yeye ni mwenye kuandaa kila njia kuweza kuangusha Uislamu na kuweza kuwaangusha Waislamu.
Tukumbuke ya kwamba ndugu zangu katika imani, sasa hivi adui wa sasa hatumii silaha kuuangamiza Uislamu, bali ameona silaha haisaidii kitu chochote. Ameona kwamba Waislamu wakienda vitani wanataka kufa ili waingie peponi, kwa hiyo anakuwa anapata hasara, akaja na njia nyingine. Na adui huyu sio mwingine bali ni kafir, mtu ambaye ni kafiri, ambaye sio Muislamu. Huyu ni adui wa Uislamu na ni adui wa kila Muislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'an, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Walan tarda anka alyahudu wala nasara, na wala hatoridhia mayahudi wala manasara, hatta tattabi'a millatahum, mpaka nyinyi mzifuate mila zao, mfuate desturi zao. Kwa hiyo Myahudi na Mnasara na makafiri kwa ujumla wakikuona wewe Muislamu unashikamana na Uislamu wako, hilo jambo kwao hawawezi kuliridhia hata siku moja. Na kila kukicha wanakuwa wanatafuta njia ya kuweza kukutoa wewe kwenye huo Uislamu wako na kukurudisha kwenye ukafiri. Hatta tattabi'a millatahum, mpaka muzifuate zile mila zao, mfuate dini yao na desturi zao. Mkishafanya hivyo, hapo kafiri ndo ataweza kuridhia. Kwa hiyo Muislamu inambidi siku zote awe macho na awe makini, kwa sababu adui yake halali. Adui yake anatafuta njia aweze kukutoa kwenye Uislamu na akurudishe kwenye ukafiri. Kwa hiyo huyu ni adui namba moja na ambaye ni hatari mno. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, wala yazaluna yuqatilunakum, na wala hawatoacha kuendelea kuwapiga nyinyi Waislamu, hatta yaruddukum an dinikum in istata'u, mpaka warudisheni katika dini zao au dini yenu ya zamani ambayo ni ukafiri, in istata'u, wakiweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Muislamu kila unapokaa tambua ya kwamba huyu adui kafiri anapambana kwa kila njia akurudishe katika njia, yani katika ukafiri ambao ulikuwepo hapo mwanzo. Usipokuwa makini utajishangaa tayari umeingia kwenye ukafiri bila wewe mwenyewe kujijua, na ukawa unashirikiana na kafiri huyu kuendelea kuudidimiza Uislamu. Kwa hiyo ni lazima uwe makini ewe Muislamu. Allah anasema, waman yartadid minkum an dinihi, na yule ambaye ataritadi miongoni mwenu katika dini yake akatoka kwenye Uislamu, fayamut, na akafa katika hali hiyo ya ukafiri, wa huwa kafir, na hali ya kuwa ni kafiri, faulaika habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba hao ambao wametoka kwenye Uislamu na wakarudi kwenye ukafiri pamoja na makafiri wengine, habitat a'maluhum fi dunya wal akhirah, yameharibika na kubatilika matendo yao hapa duniani na kesho akhirah. Wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia na hao ni katika ndio watu ambao watakaa motoni, hum fiha khalidun, katika moto huo wao ni wenye kukaa milele, hatotoka. Ukatoka kwenye dini yako ya Uislamu ukaenda kwenye ukafiri na ukafa katika ukafiri huo bila kurudi kwenye Uislamu, wewe moja kwa moja unaenda kukaa pamoja na makafiri katika moto wa Jahannam. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie imani thabit kuweza kudumu katika dini yetu ya Uislamu. Vile vile Allah anasema katika Qur'an, wadda kathirun min ahli alkitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Wadda kathirun min ahli alkitab, na anatamani wengi katika watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara, law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, laiti Wangewarudisha nyinyi baada ya kuamini kwenu, baada ya kuwa kwenu Waislamu, wakawarudisha na kuwa makafiri. Hasadan min indi anfusihim. Lakini yote hayo na sababu ya yote hayo ni hasad na chuki ambazo zipo ndani ya nafsi zao. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, na sababu ya kufanya hivyo na baada ya kubainikiwa wao na haki, wakajua kwamba huu Uislamu ndio dini ya kweli. Kwa hiyo wanakuwa wanamsaidia huyu Ibilisi kuweza kuwatoa wale Waislamu kwenye Uislamu wao na kuwapeleka kwenye ukafiri, na kuwatumia baadhi ya Waislamu kuwatoa Waislamu kwenye Uislamu wao na kuwarudisha kwenye ukafiri ili waweze kujiunga na jeshi la shetani. Kwa hiyo ewe Muislamu, ni lazima uwe makini. Ni lazima uwe makini kila wakati, uangalie Uislamu wako, usije ukawa ni miongoni mwa majeshi ya sheitani ambayo yataenda kudumu milele motoni, na wala usije ukawa ni miongoni mwa majeshi ya sheitani ambayo yanamsaidia sheitani yule kuwatoa Waislamu kwenye Uislamu wao na kuwarudisha kwenye ukafiri. Ndugu zangu katika imani, huyu ni adui wa kwanza, na huu ni mukhtasari wake, na ni adui ambaye yupo wazi. Kafiri siku zote anatafuta kila mbinu na kila njia kuweza kuupotosha Uislamu, kuudidimiza Uislamu na kuwapotosha na Waislamu wengine. Na kama tunavyoshuhudia zama zetu hizi, wapo Waislamu lakini hawatambui Uislamu wao, hawajitambui wao ni kina nani. Wapo tu, yule Muhammad, yule Ali. Ukimuuliza yeye ni Muislamu, lakini hana chochote anachokitambua kwenye Uislamu wake. Hapo hapo anakuwa anaitambua dunia yake kwa kila kona na kwa kila njia, bila kujua kwamba ile dunia ni ambayo ataiwacha na kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile akahesabiwa kutokana na nini kile alichoweza kufanya hapo duniani. Lakini yote haya ni mbinu za kafiri kuweza kumtoa huyu Muislamu kwenye Uislamu wake na kuelekea kwenye ukafiri. Na unakuta Muislamu hataki kurudi kwenye ukafiri, na hilo kafiri analijua kwamba kumtoa Muislamu kwenye Uislamu na kumpeleka kwenye ukafiri ni jambo gumu na zito. Kwa hiyo anaamua kutumia njia nyingine, Anaamua kutumia njia nyingine, anamweka Muislamu ya kwamba na kumwambia ya kwamba ukijishughulisha sana kusoma dini, huko kuswali swali huko unapoteza muda wako, hiyo dini itakusaidia nini? Utaajiriwa na nani wewe? Unakuta Muislamu hakai chini akafikiria na anaamini maneno yale, unakuta iko mbali mashariki na magharibi na dini yake. Kwa hiyo narudia tena, ni lazima tuwe makini Waislamu. Adui wa pili huyu ni ambaye anaonekana ni Muislamu na watu wanampenda na kumfuata na kushirikiana naye, na yeye mwenyewe unakuta hajitambui ya kwamba ni adui wa Uislamu na hajitambui ya kwamba anapotosha Uislamu. Al-mubtadi', mzushi, mtu ambaye anazusha mambo ambayo hayapo katika Uislamu. Mtu mzushi ni upi? Au bid'a maana yake ni nini? Hiya kullu qawlin au fi'lin khalafa al-aqida au khalafa al-Qur'an al-Karim. Bid'a maana yake ni kila kauli, ni kila tendo la kiibada na kauli ya kiibada ambayo kauli ile au kitendo kile kimekhalifu Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo kile mtu anakifanya akiamini ya kwamba anafata Qur'an na ya kwamba yuko mbali na Qur'an, hiyo ndio inakuwa bid'a.
Na huyu mubtadi' anakuwa ni adui mkubwa sana kwa Waislamu na Uislamu kwa jumla, na bila kujitambua ya kwamba yeye anaudidimiza Uislamu bila kujitambua. Ndugu zangu katika imani, hili jambo la bid'a lina athari kubwa sana, lina athari kubwa sana na ni hatari mno kwetu sisi, na wengi wetu tumelikumbatia na kuliona ya kwamba ni jambo zuri, jambo linampendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaliona kwamba tunajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kinyume chake tunazidi kujiweka mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili la bid'a Mtume sallallahu alayhi wasallam ameliharamisha katika hadithi ambayo amepokea Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, qala, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi khutbatihi yahmadu Allah wa yuthni alayhi thumma yaqul. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema katika khutba zake, akihutubia masahaba, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala, anasema man yahdihillahu fala mudilla lah, yule ambaye ameongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala basi hana kumpoteza. Wa man yudlilhu fala hadiya lah, na yule ambaye atapotoshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala basi hana kumuongoza. Inna asdaqal hadithi kalamullah, hakika maneno ya kweli zaidi ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ahsana alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na mwongozo bora zaidi ni mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo ya shari zaidi ni yale yenye kuzushwa. Mambo ya shari zaidi ni yale ambayo Allah hakuyaelekeza na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuyaelekeza katika umma. Hayo ndio mambo ya shari zaidi. Wa sharra al-umuri muhdathatuha, na mambo ya shari zaidi ni yale yenye kuzushwa. Wa kulla muhdathatin bid'ah, na kila lenye kuzushwa na kila jambo lenye kuanzishwa ni uzushi. Bimaana kila jambo ambalo limeanzishwa baada ya Qur'ani kuteremka na jambo hilo halipo katika Qur'ani, na likazushwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka, na Mtume halitambui swala hilo na wala hakuwahi kulielekeza kwa masahaba zake, basi jambo hilo linakuwa ni bid'a na halifai katika jamii. Mtume anasema wa kulla bid'atin dalala, na kila jambo ambalo limezushwa ni upotovu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila jambo lenye kupotosha watu jambo hilo ni la motoni, kwa sababu litapeleka watu katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mpaka hapa tumeona ya kwamba bid'a ni adui mkubwa sana katika jamii ya Waislamu. Mubtadi' ni mtu ambaye ni mbaya mno kwa Waislamu, kwa sababu huyu mubtadi' anawaanzishia watu jambo ambalo Allah hakulielekeza, ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulielekeza, na watu wakalipokea jambo lile kwa sababu aliyelisema ni shekhe mkubwa, wakalitekeleza kwa kuona ya kwamba wanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe ni kinyume chake, wanamridhisha sheitani alayhi laana, na wanamsaidia sheitani katika kazi yake. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam Tayari ametuwekea mizani ya matendo yetu tunayoyafanya ya kuonekana, matendo ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote ameyafundisha na akatuwekea mizani ya kupima matendo hayo. Katika hadithi iliyopokelewa na Aisha radhiallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, wa fi riwayatin man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Aisha radhiallahu anha anatuambia, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuanzisha jambo geni katika dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo halipo, jambo ambalo Qur'an haijaelekeza wala Mtume sallallahu alayhi wasallam hajaelekeza, fahuwa raddun, basi mtu huyo atarudishiwa yeye mwenyewe, Allah halipokei jambo hilo. Na vile vile katika riwaya nyingine, man amila amalan, yote yule mwenye kufanya amal, laisa alayhi amruna, ndani ya amali hiyo hakuna mafunzo yetu, hakuna dini yetu, fahuwa raddun, basi jambo hilo atarudishiwa yeye mwenyewe, na Allah subhanahu wa ta'ala halikubali wala halipokei. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tukiangalia katika hizi hadithi mbili, ni hadithi ambazo zinapima matendo yetu tunayoyatekeleza, ambayo tunaitakidi ya kwamba ni ibada. Ukitaka kujua ya kwamba hili ninalolitekeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam amelielekeza, Allah amemwelekeza mtume wake jambo hili, isome hadithi hii na ipime kwa mizani ya hadithi hii. Kama jambo lile ukiona halipo katika Qur'an, halipo katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi haraka mno liache, na ukiendelea kulitekeleza unakuwa unapoteza muda wako. Ndugu zangu katika imani, yapo mengi ambayo yameanzishwa katika huu Uislamu, na mambo hayo watu wanatambua ya kwamba wanatekeleza mambo mema na anamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa hayo kuna mambo ambayo watu wanayafanya, wanaona kwamba hapa tunamsaidia marehemu, hapa tunamsaidia nani? Marehemu. Mathalan, mtu amefariki, baada ya kufariki kwake watu wanakaa pale makaburini na kuanza kusoma talaqini, na kuanza kuisoma ile talaqini na kumsomea marehemu pale, alana yatika malakani muwakkalani fala yufzi'aka, na inavyoendelea ya kwamba muda huu wanakujia wewe malaika wawili ambao ni mawakili kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wasikutishe wala wasikuogopeshe. Fa idha sa'alaka man rabbuk, pindi atakapokuuliza wewe ni nani Mola wako, faqul rabbi Allahu, na inavyoendelea. Watakapokuuliza nani Mola wako, sema Mola wangu ni Mwenyezi Mungu. Nani mtume wako Muhammad, nani dini yako Uislamu. Ndugu zangu katika imani, huu unaitwa ni upotoshaji na ni udanganyifu wa waziwazi. Ikiwa yule marehemu pale ndani maisha yake yote hakuwahi kumwabudu Allah, maisha yake yote ameishi anaitwa ni Muislamu Abdullahi Muhammad, lakini hakuyatekeleza yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, hata mkikesha pale kaburini usiku mzima na miaka, hataweza kutamka. Kwanza ndugu zangu katika imani, tutambue ya kwamba aliyekuwa ndani ya kaburi haongei wala harudishi roho mpaka wale ambao wameenda kumzika pale wageuze migongo yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hayo. Watu wanapogeuza migongo na kuondoka pale ndo anarudishiwa roho yake na anawasikia nyayo zenu pindi mnapoondoka. Kwa hiyo pale maneno yale yakianza kuimbwa na kusemwa moja kwa moja pale anakuwa hana chochote anachoweza kukisikia. Waislamu tusidanganyane kwa namna hiyo. Na mengineo mengi Ambayo yanahusiana na hayo ni mambo ambayo Uislamu wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaelekeza katu na hayatambui. Masahaba hawakuyafanya. Wengine unakuta wakishaweka mchanga washamaliza, wanachukua kidumu cha maji cha lita 5 kile tamwagwa kwenye kaburi pale, kwa lengo ya kwamba maji yale yataenda atamshtua marehemu, yataingia kwenye sikio atamshtua. Ule ni udanganyifu. Ni mchanga kiasi gani ambao mmeutoa kwenye lile kaburi, na yale maji lita 5 mkiamwaga yanafika wapi? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, huu pia ni udanganyifu. Au utasikia kuna 40 kwamba atasomewa marehemu dua pale hivi na hivi na hivi. Yale yote hayakuthibiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaelekeza, na mengine mengi ambayo yanahusiana na marehemu. Ukiachana na hayo, kuna mambo ambayo yamezushwa na jambo ambalo limeshikiwa nguvu mno. Watu wanasema wanamsifu Mtume na kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikifika siku yake ya kuzaliwa, watu wanakusanyika, wanasherehekea kumfurahia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake. Ndugu zangu katika imani, swala kama hili na kama huku ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wao walikuwa akimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi wanavyozipenda nafsi zao, zaidi wanavyopenda familia zao. Masahaba walikuwa wanajitoa kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu haipo tayari Mtume adhurike, adhurike yeye. Katika vita vya Uhud kama sikosei, watu walimzingira Mtume sallallahu alaihi wasallam, mikuki inakuja huko nyuma na mawe, mtu inampiga kwenye mgongo wake, anamlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam asidhurike. Hawa ndio ambao walikuwa akimpenda mno Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini jambo kama hili hakulifanya na Mtume hakuwahi kuwaelekeza walifanye. Kivipi sisi tuseme tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kweli kweli, alafu tukamwanzishia mambo ambayo yeye hakuyaelekeza? Huku ni kuupotosha umma, kwa sababu wengi wataenda katika jambo lile wanaona ni jambo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kumbe jambo lile ni jambo ambalo Allah hataki kuliona wala haliridhii. Wengi wanafanya wanaona kwamba tunajikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wanazidi kujiweka mbali zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wengi wanafanya kuhusu marehemu, wanaona ya kwamba wanamsaidia marehemu kule anakwenda, kumbe wanazidi kumzidishia mzigo na wala hawana kitu anachomsaidia. Ndugu zangu katika imani, hii dini ya Uislamu ni dini ambayo imemjengea mwanadamu mfumo mzima wa maisha. Kila kitu kinachohitajika kwenye maisha yake tayari Uislamu umeweka. Kama mtu unampenda mzazi wako sana, Allah tayari ameweka dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ameelekeza namna gani ya mtu amuombee mzazi wake, namna gani mtu amuombee ndugu yake aliyefariki. Lakini sijui kusubiria, sijui siku ya dua, siku sijui gani, watu wanakusanyika wanachinja mbuzi, makondoo, mang'ombe, kunapikwa chakula kingi tu pale, chakula kinaliwa, baada hapo kunapigwa ubani, kunasomwa dua pale kwamba dua ya kuombea marehemu. Ule ni udanganyifu na hakuna kinachomfikia pale. Kama mzazi wako au ndugu yako ndani ya mwaka mzima alikuwa ni mwenye kuadhibiwa, na wewe humkumbuki, unasubiria ile siku ile ya dua ile. Kwa ndani huu mwaka mzima anakuwa anafanya nini? Anaadhibiwa. Lakini kama kweli unampenda mzazi wako, unampenda ndugu yako aliyefariki, ni juu yako kusoma dua ambayo ameielekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Zipo dua nyingi. Miongoni mwa dua hizo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mtu akimwombea mzazi wake aseme rabbi ighfirli, e Mola wangu nisamehe mimi, waliwalidayya, na uwasamehe wazazi wangu wawili, warhamhuma, na uwarehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama ambavyo wamenilea mimi nilivyokuwa mdogo. Hii ndio dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika Qur'an, katika hadithi zake. Na kama tunampenda kweli kweli Mtume, ni juu yetu kufata haya mafunzo yake. Kinyume na hivyo, tunakuwa tunajiweka mbali na mafunzo yake na tunajiweka mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, Qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Qul ya Muhammad li ummatik, sema e Muhammad kuambia umma wako, hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, je, tusiwajuzeni nyie matendo ambayo yana hasara zaidi, au watu ambao matendo yao wamepatia hasara. Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao wamepoteza nguvu zao na juhudi zao katika maisha ya dunia na kuyatengeneza maisha ya dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na hali ya kuwa wao wanadhani na kuona ya kwamba wanafanya mambo ambayo ni mema, mambo ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe ni kinyume chake. Kwa hiyo mambo kama haya tuliyoyataja, watu wanaona kwamba tukifanya kama vile Allah anapenda sana, Allah anaridhia sana, na tukifa hapa tutaenda kuingia katika pepo yake, lakini ni kinyume chake. Wanapoteza thamani zao, pesa zao, mali zao kwa ajili ya kulitengeneza jambo lile, lakini kumbe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala si chochote, si lolote, na wakifika kule wanakuwa hakuna thawabu zozote atakazozikuta. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuweni macho na haya masala tunayoyafanya. Qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya wema waliotangulia, albid'atu ahabbu ila shaitan min alma'siyah. Albid'a, jambo lenye kuzushwa, linapendwa zaidi kwa sheitani kuliko maasi. Mtu akazini akafanya maasi ya tofauti tofauti, na mtu akaanzisha jambo geni katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu alianzisha hili jambo ambalo Allah hakulielekeza wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulielekeza, moja kwa moja sheitani anampenda zaidi mtu yule na anamnufaisha zaidi, kwa sababu anakuwa anamsaidia kuwatoa watu. Watu wanajiona sisi tuko kwenye haki, tunatekeleza mambo ya haki, na hatoki kule aliko, kumbe anatekeleza batil na kuisimamia batil, na anamsaidia Iblis katika kazi yake. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, nahusia kwa mara nyingine kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, bila kusahau kuhusia nafsi yangu vile vile. Bado tunaendelea kuelezea baadhi ya maadui ya Uislamu ambao ni wakubwa mno. Tushaelezea adui ya kwanza ambaye ni kafiri, yupo wazi. Wa pili al-mubtadi', mzushi, na huyu watu wanampenda mno na kumuona yuko katika haki, kumbe yuko kwenye batili. Adui wa tatu, na huyu ni hatari zaidi kuliko hawa wote, almunafiq alladhi yudhhiru alislam wa yubtilu alkufr. Adui wa tatu ni munafiq. Munafiq nani? Ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu wake na anaficha ukafiri. Ni yule ambaye anadhihirisha kitu ambacho hakiko ndani ya moyo wake. Huyu adui huyu ni hatari mno, kwa sababu mtu kama huyu Anacheza namba zote. Kwa lugha nyepesi ni anacheza namba zote. Ikiwa nyinyi ni watu ambao ni watu wa sunna, mashallah, mnashikamana na sunna, mnafuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi yeye atakuwa na nyinyi bega kwa bega, moja kwa moja mtamwamini mtu huyu ni mwenzetu. Na ikiwa kama ni mubtadi'un, watu wenye kuzusha katika dini ya Allah, anakuwa nao moja kwa moja, bega kwa bega, anawasaidia katika kila jambo, anatoa mali zake. Kumbe huyo huyo bila nyinyi kujua ndio ambaye anatafuna na kuwafanya mzidi kurudi nyuma. Huyo huyo ndio ambaye anatoa siri zenu za mnapanga jambo ili kwa kuendeleza Uislamu, yeye tayari jambo lile analifikisha kwa maadui zenu, maadui wanafanya kazi, nyinyi mmekaa naye hapa hamumtambui maskini. Huyu ni mtu ambaye ni hatari mno katika Uislamu. Na ikiwa mtu huyu kile anachokificha ndani ya moyo wake ni miongoni mwa misingi ya imani, basi anakuwa ni mnafiki moja kwa moja, piwa mnafiki safi, na hukumu yake huko akhira ni hukumu ya kafiri, na huenda akamzidi kafiri katika adhabu, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala, innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, hakika wanafiki wako chini kabisa huko katika sehemu ya mwisho kabisa katika moto. Kwa hiyo mtu kama huyu anaadhibiwa zaidi kuliko nani? Kuliko kafir, kwa sababu yeye ana dhambi la ukafiri kicha kwanza, dhambi la pili la khadaa, udanganyifu, kuwadanganya Waislamu. Kwa hiyo dhambi mbili ambazo ni kubwa, kwa sababu anawadhihirishia kwamba yeye ni mwenzao, ni Muislamu mwenzao, anashirikiana nao, lakini kumbe sio Muislamu bali ni kafiri tena mkubwa, anawasaidia makafiri kuangamiza Uislamu. Na huyu hatumtambui, huenda yupo baina yetu hapa msikitini mathalan, Allah aepushe, huenda tunaishi naye, huenda ni mtu ambaye tunamwamini zaidi, tunampenda, tunaona ni mwenzetu, huenda ni mtu ambaye anatoa msaada mkubwa kwa Waislamu. Mtu kama huyo watu wakamuona ni mtu mwema, ni mzuri, kumbe mtu huyo huyo ndio ambaye anawachezea shere, anasababisha mrudi nyuma, yale maendeleo mnayoyakusudia yeye anayaangusha. Na ndugu zangu katika imani, munafiki ni yule ambaye anadhihirisha nini? Uislamu, na anaficha nini? Ukafiri wake. Huyu ni munafiki mkubwa. Na kuna mtu ambaye anaweza akawa miongoni mwa wanafiki, yani ana sifa chembe chembe za unafiki. Tujipigie mfano sisi wenyewe tunaojiita ahlu sunna. Mtu unaweza ukadhihirisha sunna, ukawa unadhihirisha kwamba wewe unampenda sana Mtume sallallahu alaihi wasallam na unazinusuru sunna zake na mwenendo wake, lakini vitendo vyako, maneno yako, miamala yako na watu tofauti kabisa na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo unakuwa una chembe chembe za unafiki. Na ukifa katika hali hiyo, Allah atakuadhibu tokana na kile unachokifanya. Kwa hiyo pia sisi wenyewe ni lazima tuwe tunajiangalia na kujichunga. Je, kile tunachokidhihirisha kwa jamii, sisi ni watu wa sunna, sisi ni watu kadha, je, tunakitekeleza au ndio ambacho kiko ndani ya nyoyo zetu au ni kinyume chake? Ndugu zangu katika imani, wanafiki au mtu mnafiki, muda anaopatikana na anaodhihiri ni ule muda ambao Uislamu unapata nusra. Yaani pale Uislamu unapofanikiwa tu, yeye ndo atajitokeza pale, kwa sababu ameona Uislamu umefanikiwa sasa, Waislamu wana nguvu, wanaendelea kuwapiga, hatuwezi. Mimi nimesilimu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Mimi ni miongoni mwenu bana, mimi ni mtu wa sunna, mimi ni kadha. Mkaungana naye, mkashirikiana naye katika kila kitu. Kumbe huyo huyo anawapiga na nyundo tena nzito, yani anadidimiza kama msumari unavyodidimizwa kwenye mbao. Huyu ni adui mbaya mno, tena ni adui mbaya zaidi ya kafiri. Waislamu tunajihadhari na makafiri, lakini tunafaa tujihadhari zaidi na mtu mnafiki, kwa sababu ni mbaya mno kuliko huyu kafiri, ni mbaya mno kuliko mubtadi'. Kwa hiyo tujihadharini naye. Unafiki ulidhihiri mwanzo kabisa baada ya vita vya Badr, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupata nguvu na kushinda vita vya Badr katika mji wa Madina. Hapo unafiki ndio ukadhihiri na wanafiki wakadhihiri ili kuwaangusha Waislamu, na wakashirikiana na makafiri bega kwa bega ili kuangusha nini? Uislamu. Na Waislamu wakawa hawatambui, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu anataka anainusuru dini yake akamjuza Mtume wanafiki ni kadha, ni fulani, ni fulani, ni fulani, ni fulani. Na wanafiki wale akamweleza sahaba yake mmoja tu, Al-Hudhaifa ibn al-Yaman. Sahaba huyu ndo alikuwa akiwatambua wanafiki sura baada ya sura, yule ni mnafiki, yule ni mnafiki, yule ni mnafiki, alikuwa akiwatambua. Ndugu zangu katika imani, hawa ni baadhi ya maadui wa Uislamu na ni maadui ambao wako daraja la juu, daraja la juu kabisa, na ni maadui ambao wanadidimiza Uislamu na kuwapotosha Waislamu. Huyo mnafiki ana sifa zake na ana alama zake. Qur'ani imeweka alama zile, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameziweka alama zile. Insha Allah tukija kupata fursa nyingine tutakuja kueleza munafiki kiundani wake na alama zake na kila kitu chake. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wakhtim lana bil khairi minka ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna an nakuna min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna.